Welcome to For Real Talk. My name is Alfred Onjoy, and today I'm joined by the one and only musician mwenyewe. Niseme jina yako ama utawaambia?
Unafeelaje?
Na feel nikisema jina sijui niseme gani, niseme Munchies ama niseme Shira.
Oh, nakwanga nako kashida by the way. I go by the name Joy.
Yes.
Hiyo ni jina ya gava or Wachira, mabeshte zangu wote huniita Shira. Shira, sio Sheila na sio Shira, ni Shira.
Shira. Shira.
Shira.
Brian Shira.
Lazima udrag hiyo shi.
Wakumbushe Shira, Brian Shira. Yeah.
Hapana, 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 hapana. Hajanilipa hiyo airtime.
Yeah.
But jina usanii ni Munchyz, Munchyz on every platform.
Mm. All right. Welcome to the show, man. Welcome to For Real Talk.
Thank you so much for having me. I'm happy to be here.
Karibu, karibu.
Yeah.
I'm also happy to be with you hapa hivi. So umetuambia wewe ni msanii manze. So like tell us, what type of music do you do? Tell the listeners.
I'm a musician. Juzi niliambiwa difference katikati ya musician na artist. Nikaambiwa musician ni wasiofanya different genres. So nimejielevate kwa mind yangu. Nilikuwa naambiwa so mimi ni artist, but pia nachora, naandika poetry, but I mostly sing rap, I write music, I'm a songwriter.
Yeah.
And I do different genres of music. Niko much more comfortable kucompose like jazzy feel type of music. But nimekuwa nikiventure into rap music, nimeventure pia into amapiano.
Umefanya hadi mapiano?
Yeah. Kidogo kidogo hapa unajua versatility kidogo. Lazima uweze kutoshea kila mahali.
Hebu tuchape kamoja hapo hivi.
Aya, walai?
We wouldn't mind, we wouldn't mind.
Well, uko sure umelipia your airtime yote?
Me always sijai kusikia.
You gotta pay for a show.
Imagine sijai kusikia hata ukiimba.
You have to pay for a show. There's a show coming up on the 20th of this month in Kilifi at Distant Relatives. You should definitely
So I have to pay for that nikuje nikusikize.
pay for the show and pull up, pull up, pull up.
I will pull up. Lazima umesikia wase mna mwende pull up, you go and see the show manze.
Yeah.
Kilifi.
Yes, in Kilifi. But you can find my music on SoundCloud, YouTube.
Spotify.
Subscribe, share, like, Spotify.
Yeah.
Yeah. Do all the good things.
Hata mimi naitwa Alf.
Do all the good things to support your local artists.
Hata mimi nakonga msanii.
Walai, unafanya ngoma gani hizo?
Yeah. Mi hupenda kuimba ma classics hivi.
Walai, na usiseme kwa bafu. Tunaweza zipata wapi hizo classics?
Ah, mnaweza enda muulize sabuni yangu na bathing towel yangu mziulize.
Oh, what a wow.
Yeah, niko na album karibu ka tano hivi, my guy.
What a wow. Unaweza jichallenge siku moja ujiambie, ah, leo sina kitu ya kufanya, acha tu niruke hivi niingie kwa studio nione kitu naweza weka chini kidogo nisikie vile naweza sound.
I feel like I can write. I feel like I can write.
Oh yeah?
I feel like I can write, but kuimba nao is tricky. Hapo ndio tricky. The sauti yangu manze, mi God alisema tu sauti yangu labda tu iko sasa. Wachiki vile tuko hivi kwa mic tunaongea na mic hapa hivi. Yeah. That's God alisema tu hapo tu ndio tu hapo, kaa hapo.
Hapo tu.
Ukienda sana ukijaribu kuimba, nilijaribu. I tried.
Oh yeah?
I tried.
How did you like the experience?
I was recording myself nikijisikia naona, niko fiti, lakini ndani ukipata mtu mwingine, it's kind of, I don't know, it's kind of good.
And then?
You just have to improve on this and that.
Lakini unajua siku hizi kuna autotune, kuna nini, unaweza ziweka tu huko hivyo kwa mtanza alafu uone vile wasee wata respond.
Yeah. I don't want autotune. I feel like nozi. Watumianga autotune?
Ah, very rarely, very rarely. Yeah.
But what do you think about autotune? Kuna wase wanasemanga wase wanatumia autotune sijui wa yuko natural, sijui nini nini.
To be honest, nilikuwa one of those people wenye nilikuwa nafikirianga hivyo. Alafu T-Pain akani challenge. I think T-Pain alifanya such a thing kutoa mindset zetu from hiyo mentality fulani ya autotune, kwa sababu I don't think ni entirely true that wase wenye hutumia autotune hawako like talented, but I think it employs a very good effect on the music depending on the kind of impact you want it to create.
Yeah.
Yeah, but pia kwa wase wenye hawako talented, hiyo design
Kuna vile inakuja in handy manze, inakuja na kusaidia.
inakujanga inainua inua ako ka quality kidogo. Usieke msee huko nje akisound tu kiuduzo, unajua si poa.
Yeah manze, so mi naweza nikiingia autotune hapo manze, mi I kill it.
But unajua unafaa hata kutry kuventure into vitu kama voice overs, vitu
I have tried that. I've tried that. I'm good at that by the way.
hata hawa wase wenye translate hizi mamovie. Ushaisikiza hizi mamovie fulani za Kikuyu?
Ama ukwe DJ Afro.
Bas, uko tu DJ Afro na hiyo sauti tu unaenda tu ukifanya bas.
Ah, shalala. Tuko upande ya China. Tuko pale upande ya China. Tumekuja na sijui kuna Jackie Chan. Na sasa hapa kuna demu yake ako hapa.
Bas.
Yeah, labda nifanye hizo.
But inaweza bamba by the way. Inaweza bamba.
So umekuwa ukifanya music like how long hivi?
Well, nimekuwa nikifanya music for how long? I think nikiuliza hata pale home huwa naambiwa tu nilianza kuimba as soon as I could speak. But like professionally nimeingia into the industry like about maybe 3, 4, 5 years ago. Yeah, just been doing collaborations here and there. Nimekuwa niki release content kidogo na other wase wengine tu, working on different projects.
Yeah.
Yeah, so vitu kama hizo, I've been here and there. So right now I think I've just diverted that energy into focusing more on my own content, on just sasa nitoe vitu zangu. Unajua saa zingine unaweza wakia wase wengine sana alafu unajisahau.
Vitu zako sasa, yeah. Kila wakati ni makolabo, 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 makolabo.
Eh, mazee, unajisahau pale, but opportunities zikicome up, of course lazima uwezi zi let go, unajua.
Yeah, uwezi.
Yeah, but besides that nimekuwa around for a while.
Mi nakumbuka, okay, sasa nakumbuka, okay, nafanyanga, okay. Mi ni msee nimefanya journalism and mass communication.
Oh, walai.
Na yeah, na hiyo kitu imekuanga ni passion yangu mbaya sana. Tangu hata niko class 7 hapo hivi bado nilikuwa na like I always knew hii ni kitu nataka kufanya.
Nice.
But nakumbuka nikienda kumaliza chuo, hata si nikienda kumaliza, nikimalizanga high school, my mom hata my dad wakuwa in for it, wakuwa wanadai nifanye mambo na journalism whatever.
Ah.
Walikuwa wanasema iko na competition mingi, yeah, unaweza kosa pata job, which is true though, they wakuwa wrong, yeah.
Lakini to be honest, hakuna industry yenye haina competition fulani.
So
Industry zote na feel, especially sahii, ziko so, ukiamua kujiambia that ziko crowded, you'll see nothing but how crowded they are, you know what I mean?
yeah, true.
Yeah, but I get where they're coming from.
So mi walikuwa wamekataa, alafu mashawe wakanitikia, but they were not in for it, ile watu wako in for it kabisa. So ndo hata nilikuwa nataka nikuuliza like wewe vile uliambia like wazee wako vile uliambia wataka kufanya music, like walikuwa in for it kabisa ama walikuwa like hiyo si kazi, yeah. Because unajua wazee wa kitambo, okay, saizi parents saizi they support their kids' talent whatever, hata shule zinafanya the same thing, but kuna wazee wetu ka wazee wangu wako na daingi nifanye journalism.
Wow. Yeah.
Sasa nilikuwa nakuuliza kama wewe umepitia the same.
Ebu before nikujibu nikuulize, unafeel ni kaa sahii wanakusupport? Unafeel ni kaa sahii wame come around?
Yeah, 100%. Yeah, 100%.
100%. Oh, that's really, really lovely. I guess my case is a bit different. Nime grow up in a very religious background. So I don't particularly do like gospel music. And because of that, one half of my parents are just is just like, "You guy, this is not how we've raised you.
Hizi sio mwimbo za Mungu.
Sasa, where are you glorifying God in all of this?" Which is actually something ningependa kuona like as a discussion pale kwa comment section, like if it's not particularly religious content or spiritual, let me not even say spiritual, if it's not particularly religious content, do you then go ahead and say that it's not being done for the glory of God? Because God ni amekupea your gift. So argument yangu kuwa God ni amenipea hii gift.
So naambia waende wasome Songs of Solomon.
Well, so I guess niko on both sides of the spectrum. Niko na a percentage of very supportive friends and family, and then I have the other half which just doesn't understand what I've gotten myself into and what it is that I'm doing in their own right. I totally understand where they're coming from, but it is what it is at the end of the day.
Unajua dem anaitwa Daria Kish?
Then anaitwa?
Daria Kish anakwanga sound inaitangwaje? Sound City, inaitwa si Sound City. Oh my gosh, what's the name of this radio station? Alikuwa NRG. Alikuwa USA Radio alafu akaenda NRG, sasa yako this inachezanga classic music na sawa. But she was my classmate and she's also a musician. I remember when we were in high school, she was my classmate in high school. Alikuwa ananiambia mzee wake alikuwa anamwambia hata msupport unless anaimba gospel. And I don't know, I think that changed kwa sababu haimbangi gospel. I think that actually changed, but nakumbuka pia alikuwa na the same story nasema like, but I think inafikanga tu mahali like unaangalia uko like huwezi jaribu kunini msee like nika kumlimit na mlimit yeye kenye anataka, wewe acha tu msee aende afanye bora ako na hiyo talent, acha aende adukeni.
But ako passionate about it.
Yeah.
But I think to be fair, Ile kitu yenye nimeobserve ni that consistency really sells.
Bora ako passionate.
Like after umeshikilia hiyo passion fulani for as long as you know you're driven to do it, kuna hiyo kitu yenye wase wenye wako around wewe wanaanza kuona, okay, maybe this might work, maybe this might actually come through and be something, you know what I mean? So I guess ni hiyo tu, usiachilie hiyo passion yako kwa sababu ya vile wase wanasema huku nje, kwa sababu wase ataiacha kuongea.
Yeah, wase hawawezi acha.
So heri tu kukaa tu nayo, kushikilia, kukufa nayo yani. Unajua vile wase wa Arsenal wanakaga wamededi na hiyo.
We, Arsenal tuko fiti watu we. Ongea kuhusu watu wanaumia saa hizi ni watu wa Man U, watu wa Man U wanaumia eh.
Wase wa Man U ndio unafaa kuongelea.
Hao ndio kuvumilia.
Nimeangaliwa vibaya huku kwa studio.
Hao ndio wanaacha wavumilie bana. Sisi watu wa Arsenal tuko, we are living the life.
But unajua hiyo design. Heri nyinyi.
We support Arsenal.
Heri nyinyi.
That's the life. Msoni hapa Portugal udhani mimi ni wa Man U, mimi ni fan wa Ronaldo tu, lakini Man U nayo yeah, hapo kwa Man U.
That's where you draw the line. Manu is where you draw the line.
Man U.
But yeah, unakufa tu nayo kwa sababu I think after some time hiyo consistency fulani inafanya wase wenye wako around wewe wana feel, okay, maybe this is something worth supporting, looking into how long like you've held on to it.
Yeah.
Plus pia returns, unajua, I guess life ukisha ingia kwa momentum fulani, kuna vile tu wase wataanza kuona life yako ikiprogress based off of your momentum yenye umejiweka.
Yeah. Kweli.
Yeah, so I think for me the secret has always been huwezi choka. Huwezi choka, huwezi afford kuchoka. Like uta have your temptation ya kuchoka, but aki you can't afford it. Hatuna time, hatuna time azee.
Real, mnasikia hiyo? I hope you're taking notes, wadau. Cameraman, unachukua notes? Hoja cameraman wetu leo alikuanga motivational speaker leo tukikuja hapa kwa studio.
Manze?
Nakumbuka
Leo amekamakia in the spirits.
I hope anachukua notes, anasikia hiyo. Be consistent, be consistent.
Yeah, absolutely, absolutely.
Yeah.
Why did you drop music? Why did you not feel like you wanted to venture into it more? And maybe just like become like a large scale songwriter?
I would like to, I'd like to, and I'd like to, I'd like to, I'd like to, but I feel like mi labda nikuwe huko behind the scenes sana. Nikuwe tu kwa songwriter nini, but alafu pia sina hiyo passion vile. Nacheki.
Ah,
Unajua kila kitu ni passion, na kila kitu ni passion maze.
hiyo ni kweli.
So mi ni kujaribu, nilikuwa najaribu tu. Alafu nikafeel yo, kwanza kuna beshte yangu alichunga simu yangu. Akaendanga kusikiza hizo mavitu akaisha. It was heartbreaking.
Akaenda kendaka.
Aliisha, alicheka.
Oh, nice.
Anaambia, "Wewe usiwahi imba tena." Alicheka aki, na mimi nacheka naye kwa ha manze alikujaribu, lakini deep down oh shit, uko crushed, uko like.
Lakini deep down.
Anyway, nilikuwa nataka kwanza tuongee kuhusu music kwa sababu wewe ni musician.
Oh, yeah.
Na sasa another topic nilikuwa nataka kuongea na wewe ni tuko, I think uliambia wewe you're in your mid 20s, si ndio saizi?
I am. I am.
Yeah, me I don't know if I'm mid ama I'm late kwa sababu niko 20 26 26 ni late 20s ama ni mid 20s?
Hey, 26 ni mwaka that, just know it's 16 years old in adult years. You're still a child. It's okay.
Hapo ndio uko
It's okay. Hiyo ni kaa form 2. Unajua ni mwaka imechanganyikiwa.
umechanganyikia, hujui kama uko huku ama uko kule.
Hujui kawe ni hujui ka umeshaingia kwa stage fulani ama wase wako 30s ama bado uko 21s.
Yeah. Ama bado uko huku, uko like uko sure uko wapi?
Hauko sure nini going.
Uko na mabeshte wako already wakishatengeneza kila kitu, like in terms of life whatever, wameshaji establish, wako labda wako na wife au na mtoi hivyo na nini na nyumba wanaishi tu hivyo, wewe bado uko hivyo na uko na wengine nao bado wako shule.
But I guess ni hey, at 26
Sasa like wale, so uko like uko na uko kila mahali.
bana.
Unajua kuna mahali, kuna stage unafikanga in life, uko everyone around you, like ukiwa 20 22 hivi, 21, everyone around you, most of your friend, 90% of your friends wako shule pia hao.
Yeah, absolutely.
Lakini ukiwa 26, unapata kuna wengine wako shule, wengine wako huko, they're doing mommy work na daddy work, na cheki.
Eh. But I feel like 26 is a bit too young to be parenting.
Yeah.
Like not that I have anything against.
My mom alinipata akiwa 20 22.
But sasa hiyo ilikuwa mwaka gani? Hiyo huwezi compare na sahii, huwezi compare na sahii.
1997.
Sahii kinaturamba. Kwanza after Ruto ashatufanyanyisha na hiyo economy. Alafu uko busy unataka kulea. Eh, you are a millionaire according to Ruto's economical standards bana.
Sasa unaona unakuwa wakili. Unaona unakuwa wakili fake kama ule kwa ntano, ule jamaa ule wakili fake.
What was his name?
Oh.
I think I have his name. Unaona kwa akili fake unapata do.
Eh, hapana, hapana, 26 is young. Mi naweza kwambia tu ende na pace yako. But me, as far as niko concerned, niko 13 until further notice.
Until further notice, hadi buda ya notice. So nilikuwa kuuliza experience zako, like ukiweza compare saizi ukiwa your mid 20s na compare ukiwa in your early 20s in terms of vitu kama friendships, vitu kama career wise hivyo.
Yeah. Yeah.
Let me ask you, 20 year old, sorry, 20 year old you manzi, ukiwa 20 years old ama 19, ulikuwa unaona ukiwa by the time uko 25, ulikuwa na how ulikuwa unaona utakuwa wapi?
Excuse me. Mm-hmm. Mm-hmm. When I was 20.
Yeah, ukifikiria one day ndakuwa 25, ulikuwa na where will I be at 25?
Damn. I honestly really believed that I'd be a household name by 25. Yeah. But then unajua tunapanga alafu God anacheka. Anaitana kule heaven, ako just like, kujeni msikie, kujeni msikie. So nilikuwa nimepanga sana by the way, but life didn't really go as I had planned. So I had to readjust that dream, that mindset, and I think the thing that has affected my life the most is my career path. My career path and my career choice. The things that have happened in that space has really affected everything else in my life, just like a ripple effect, you know? Yeah, so I think now looking back, niko more grateful for the things nimelearn on the side. You know, like unajua vile mse uenda shule, unalipiwa form 1 hadi form 4, alafu halfway through uko just like, hii academics siko sure ina register vile ilikuwa inafaa kuregister hii academics. But the things that you're learning on the side, like with your friends from just school events and from just interacting with your teachers and just the environment that you're in, I think hizo lessons ndizo vitu zenye niko more grateful for between when I was 20 and 25.
Yeah.
Kwa sababu really life has gone nothing like I had expected it to go, like completely nothing. Like
Uko peke yako.
manze, but tunasonga tu nayo manze.
Mi
How are your dreams then and how have they evolved?
nilikuwa nasema by the time niko 25 nilikuwa najua kutakuwa na election, so you know,
Oh yeah. By the
so nilikuwa nimesemanga, alafu nilikuwa na watch Larry Madowo akiwa NTV, and that was the guy like look up to Manding.
Like una look up to bana.
So alafu nakumbuka kwanza kuna wakati ingine 2017, I think, yeah, nilikuwa 21 ama 21, I can't remember. Yeah, 2017 elections zikifanyika, alafu nachikia hapo Larry Madowo ako hapo anaongea, anasema, "I'm here in Kisumu with the voters, whatever whatever, nini nini nini," anauza.
Yeah.
Niko like, that is gonna be me when I'm 25, walai. Juu nishapiga mahesabu, by 25 ndakuwa nishamaliza kampuni, ndakuwa nafanya labda NTV ama KTN ama Citizen.
Walai.
That is me, that is me.
Yeah.
Ndakuwa nilikuwa nishasema hadi ndakuwa na fiance at that time. Yeah, nilikuwa najua at that time by 20, nilikuwa nimejiambia by 25 I'll have a fiance, I'm planning to get married, ndakuwa niko na work for a big media station, alafu by 20 28 hapo 27 niko na mtoi at least mmoja.
Oh, come on.
Nilikuwa nishapanga hizo vitu za alafu sasa vile tu umesema tu, God anacheka tu hapo.
Damn. Manze ameisha.
Kuna chikibilo na angel hapa na devil hapa.
Eh.
The devil the devil no angel, they never really get along.
Yeah.
But at that time when I'm thinking that, wanacheka pamoja.
Eh, manze. Wanakunywa tu chai wako just like, manze unasikia mse.
Wako like, "Hey," wanagotea tu like, "Hey." Wanacheka na angel anamwambia, "Tunafaa tumwambie ama?" Devil ako like, "Trust me, trust me."
Hapana. Trust your time.
Ita zi anaambia angel anataka kuambia, lakini devil anasema hapana.
Ita play out.
Devil anamwambia, "Hapana, trust me, it will even be more hilarious akifind out ye mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Let's not tell him."
And then now looking back from when now you are 25, now post 25.
I think hata mimi nimelearn vitu mob sana. Kuna vitu zenye ningefanya at that time maybe zingenipeleka vile nafaa kupelekwa, vile ningejipeleka. Kuna vitu ningefanya zenye najua sahi.
Yeah.
Ona kama mambo ya kujaribu kufanya mapodcast hivi, ningefanyia wakati.
Mbona zile wakati sikuwa nafanya, mbona sikuingia YouTube mapema, mbona sikujaribu social media mapema, whatever.
And when you look back to it, what is the reason? Like, mbona?
I just sikuwa na hiyo information. I didn't have friends like when maybe wanaweza nipatia ideas kama hizo.
I see you.
Nugget.
I see you, yeah.
Yeah, so saa zingine unakutananga na wasee, watu wanakuchange mindset pia. So pia nimelearn vitu mingi, singekuwa labda nimefanya mambo na saizi ukiniambia niende mahali photoshoot, naweza enda nikuwe cameraman.
Yeah, comfortably.
So yeah, kitambo nilikuwa tu one side tu, niko like mi nataka tu kuwa like news anchor ama reporter ama nini, so like in front of the camera. Yeah, but I never, but sasa nilijaribingi hizo vitu zingine behind the scenes kwa sababu you had to like nugget utafute njia zingine, like uanze uone utafute other options.
Yeah. Yeah.
Nikuulize pia in terms of friendships, au compare friendships zako za ukiwa in your early 20s na saizi, ama yeah, kwa sababu najua kitambo, like unaweza compare hizo saizi, do you think maybe you're getting more friends right now or you're losing more friends, ama yeah?
Mm-hmm. My producer wants me to adjust this mic. Just give me a minute.
Mr. Producer Kariki
Niinue juu. Better. Oh, okay, sawa. Thank you.
iko fiti, motivational speaker.
Thank you very much. Maze, we have a very able team hapa hivi. Najua mwacheki, but god damn it, they're killing the game.
Yeah, so nilikuwa
Yeah, my friend groups. I think between 21 and 25 is like three different phases of life, you know? And the kind of energy you carry through those phases really, really evolves as you move forward. So of course kuna wase nikiwa na wao like in my 20s, in my early 20s nilikuwa niko hyped, like kwa sababu nilikuwa nishajenga life goals na wao, hao ndio wase wenye nataka kuwa na wao milele, hao ndio wase nataka kuachieve vitu fulani na wao, hao ndio wase wenye nataka to grind na wao, yani hadi the grave. But I think hizo phases fulani za life katikati ya then na 25 zinafanya mind yako ina evolve design fulani yenye haiwezi allow carry energy zingine into the next season. So mi hujiambia life ni kaa game. Kila decision una make, kila phase una cross, kila energy una invite na yenye una allow ina left, excuse me, ina unlock vitu different kwa mind yako. So what has happened with my friend groups is that my mindset has kind of like gone sieving and inviting different guys into my circle. Na nimejiallow ni unlearn the no more less mentality. Unajua, nilikuwa nimefika place fulani kwa mind yangu, nilikuwa nishajiambia me I can't get any more friends than this. I can't, like niko fiti bana, like I don't need any more friends than this. But when you guys are walking different paths, it starts to drain the other person in the friend group who's already gone through that journey. Kwa sababu at the end of the day bado vitu zenye tuna go through tunazi go through very individually. So kwa sababu ya hiyo you kind of have to let go of other people and na saa zingine mi ndio nimekuwa the other person mwenye nimefanya huyo mse mwingine akafeel ni kama ni mzigo kwa sababu ya asha go through hiyo phase fulani yenye mi na go through at the moment, na ako just like, I don't have the energy or the time to be babysitting you through this season because I already know what this season is.
Yeah, pia.
Na najua for a fact you can't be talked out of this season, you can't be consoled in this season, you kind of just need to go through it as an individual. And I think vitu kama hizo zimenifungua akili, especially kwa sababu mi nakwanga msee mwenye na thrive sana in comfort in numbers. Like tukisema tunaenda kustrike na tunaenda hivi tukiwa hivi, ai tunaenda kwani kesho, ai katambe katambe. Lakini ukiniambia ati mimi ndio nawasimamia, nimeenda huko mbele kupeana manifesto, mtaona mtachekwa.
Unaona wase kwa presentation groups mulikuwa wale tukinini tukifanya kila kitu, wewe uko hapo, alafu kenda kupresent huko pale nyuma.
Mr. K, Mr. K. Manze, alafu najua sasa kwa sababu ya vile nime grow up na environment zenye nime grow up, saa zingine ukiwekwa kwa hiyo position you can't shy away.
You kind of just have to pull yourself together and get through with it. So this season for me, especially between 23 and 25, has really been a pulling myself together type of season, kwa sababu I've had to really get myself out of spaces I didn't necessarily want to get myself out of and spaces that were familiar, so I felt comfortable. But then, there's no growth in comfort.
Yeah, true.
So I kind of just had to pull my mind out of it and just be like, okay.
Sa mabeshte zako saizi ni more wale wase mnasaidiana, si ndio? Na wale wase
Yeah, I think sahi na attract very authentic friendships, na attract wase wenye hawana a hidden agenda. Do you get? It's nika vile nimegrow pia, mita yangu, my bullshit meter has gotten, inaenda ikimea steroids.
Patience, patience, patience inateremuka.
Inaenda ikimea nini. Like this year alone has been very painful friendship wise because I've been single for a while. And I think with that, you attract very strong female friendships, very strong female connections. And I had thought that I'd created that team for myself at some point in the year. But then as the year progressed, you kind of just see guys falling off and others coming on. And then unajua kwa sababu character development iko Kanairo si ya kawaida.
Naweza sema cheka kidogo. Wacha mbona cheka?
Kwa sababu we.
Ni kwa sababu unajua umesema ati you've been single for a while, alafu umekoki. Uko na mabeshte female friends sana hivi.
Yeah. Yeah.
Alafu nikakumbuka kuna video fulani nimekumbuka.
Mm-hmm.
Ni ya Friends, watch Friends.
Eh, nimewatch Friends.
Alafu nimesema mambo ya female friends whatever whatever. Nikakumbuka kuna episode fulani yenye anaitangwa nani huyu dem? What's her name? Mwenye alidate Ross.
Ah, okay.
Jennifer what? Jennifer, anaitangwa Jennifer nani?
Eh, namuona Aniston, sijui.
But yeah. Jennifer Aniston, yeah.
Mm.
But character name nini yake, jina yake ni nimesahau anyway. But nakumbuka kuna mahali Ross anakuja kumwambia, "Babe, we need to go to the movie." Alafu ilikuwa like Instagram reel, alafu imeandikwa hapo ati when women wakisoma kitabu moja ya feminism. Sasa ati amwambia, "Babe, we need to go." Mwambia, "Why is it every time that when unachagua masaa tutaenda nini?" Naambia nini, ati, "Why are you making decisions for me?" Alafu Ross anamwambia, "Actually it's not me, it's the movie inafaa kuanza this specific time, so ndio maana tunafaa kwenda."
Yeah.
Anamwambia, "No, this is not about the movie, this is not about time, this is about you stealing my inner, sijui akasema my inner growth, my inner."
Yeah.
Alafu nani ako hapo, ule mwingine nimesahau jina, anamwambia, "You go girl, you go girl, you go." Sasa vile umesema hivyo sijui mbona hiyo video tu imekuja kwa nini yangu.
Yeah.
Anyway, endelea, pole.
But it's a very real thing that happens to women when we're in and out of relationships.
You go girl, you go girl.
Yeah, so I think just seeing people that I really had held close waki fall off my friend circle inakufungua tu akili to just be like, okay, I guess hii journey haina saturation point. I guess nafaa tu kukeep an open mind, ni jiallow, ni si force friendships zenye they already been dead, man. Like, postponing the burial is not going to bring them back to life.
Nasikia niko utaambia mtu, "Wewe niaje, cheki tuna force.
Eh, manze, hakuna haja.
Acha tuache kuforce shit," naambia.
Eh.
Kuna haja ya kushinda tukiforce.
Hakuna haja ya kushinda ukiforce, mazee. Unajua nashindanga nikiambia mabeshte zangu, even the ones in relationships, mapenzi yenu ikiisha, si lazima urafiki ishe. Hiyo fire ya mapenzi iliisha, mnashuka hiyo gari, mnaendelea na ile yenye ilikuwa ina work. Kwa sababu hii yenye mliadisia imekuja kuharibu maneno. But the thing that I've learned the most, I'll tell you for free. Don't fuck your friends. Don't do it. Don't do it.
Kinakuja kinakuramba.
Just don't do it. Unless unataka hiyo urafiki ishe fast. Unataka ishe hivi.
Hiyo hata mimi naweza sema ni ukweli. But then hujai kuwa na hata ule mmoja mwenye hata after that bado friendship iko fiti?
Mabeshte, eh.
We have that one friend that it happened but still
I don't know if I can really say like the friendship.
But most of them you.
Yeah.
Yeah.
I think hiyo ndio the most common experience yenye iko out there. Mna need kukuwa na different mindset.
But hiyo I think hiyo inafanyikanga mostly friendship ikiwa, for me saizi it's very hard hiyo ifanyike vile tunasema in terms of between the age of 20 25 na 25 to labda, yeah, huko kwingine hatuwezi jua, mi sijafika bado huko 27 28, sijafika huko bado, huko 26.
Yeah. Yeah.
Yeah, but unacheki saizi is very hard for me kitu kaya kunifanyikia, but tukiwa campus that was that yeah,
Eh, vitu hizo vitu zote za wazimu wazimu happen ya wasee hiyo miaka ya 20 to 25.
that was happening a lot.
Yeah, but I think now because we are wiser, we know better, we do better.
Yeah, sasa unajua tu, unajua sasa vile friendship iko, alafu saizi I think unakuwa more, mi saizi tuseme nataka mtu, nikiona dem hivi na namdai, just direct to the point, unajua unaenda tu, unaenda uende na ile vibe ya friends ni nini, whatever whatever.
Mm. Eh, manze. Eh, manze. Hakuna kumark time.
Ah, no, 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 but it used to happen a lot nikiwa like kitambo, yeah.
Masaa ni machache bana. Of course. Unajua sahii una mark time, unafikiria uko na forever, but really.
Hata si mambo nakuwa forever, ni mambo like ujue ni nini nataka, si usifikiri. Unajua nikiwa young, ifika kwanza relationships, nikiwa young, hapo ndo mtu anavunjangwa moyo sana, sababu unaenda hapo una push na dem hivi hivi, alafu siku moja unaenda unaambiwa ni kama ile video umecheki ya DJ Shiti akienda kiss dem, alafu dem ako like, anamwambia ile anasemanga kwani Chelsea kila wakati ni umeona hiyo video?
Mm, true. True. Rada.
Yeah, ile ilikuwa inanifanyikianga man, dem anakwambia see we are just friends, uko like
Ushachoka. But how are you dealing with heartbreak now as compared to when you were in your early 20s?
when I was in my early 20s, mi ni lover boy, you know, na naeka roho yangu hapo yote, miguu zote mbili, cha, we dive in, we dive in, chubliu.
Eh. Ah! Nani atamwambia?
Unaona saizi naingishanga mguu moja kwanza, unajua kwa sababu we ukiingisha zote mbili unasikianga wa, unastukianga manze, roho imekuja ikashikwa na nyundo, ikavunjwa man.
Ehe. Napimia. Unaweza zama.
Unajua ukiingisha mguu moja unakonga zile, alafu unajua ukiingisha zote mbili hata uonangi red flags.
Hawezi ona. Sa hiyo ziko purple, ziko blue, unajua sa hiyo huwezi ona.
Unachezeanga ukiingisha saizi ni ngumu sana nivunje roho, lakini sasa ati sijavunjwa roho.
Mm.
Roho, lakini saizi ukivunjwa roho ni kitu ulikuwa ushaona.
True.
Ni wewe tu kujitoa hapo mapema.
Hiyo ni ukweli.
Unaona?
Hiyo ni ukweli.
Yeah, but kitambo ilikuwa inakukuja na kulamba. Yes, yeah, inakukuta tu live live inakuja na kutandika. Yeah, so mimi ningesema ikifika leo tume nini kidogo, tumeingia kwa the next topic bila kujua.
Mm.
Tulikuwa tunaongea kuhusu friends.
Yeah.
Yeah. Yeah, friends, mi hata mi naweza semaje kwa ubeshte, when I was nikiwa hiyo early 20s, ubeshte yangu tu vile tu umesema ilikuwa mostly wasi, I think mi ubeshte yangu endanga na sikuwa na most of my friends wenye tulikuwa nao kitambo nikiwa hivyo nimebakisha kidogo sana. Nilikuwa na wengi, lakini wengi wali tuli kila mtu anaendanga tu shughuli zake.
Yeah. Mli take different life paths.
Yeah, I think some mna growing, alafu kila mtu akona tu shughuli zake hivi hivi hivi.
Mm. Yeah.
Alafu sasa wale unapata saizi ni wale wase maybe mnaelewana saizi. Wako hapo kwa sababu sasa I think the friends you meet ukiwa hiyo age ya 25 kwenda hivi, au ndo wase unaweza keep, wanaweza last sana kuliko wale.
Mm.
Unajua wale wengine mlikuwa toi.
Mm.
Saizi mnapitia shida za life pamoja, mna go through life pamoja.
True. True. Msa aliniambia usikuwe na mabeshte huwezi hit up ukiwa kwa ngori.
Unacheki? Yeah, saizi mna go through life pamoja. Saa iko more genuine. Na saizi unajua umelearn, unajua nani rafiki na nani si rafiki. Saizi mimi naweza like, niko na smell detector saizi ya mabeshte. Naweza kaa hivi.
You can see fake friends from a mile away.
Niko like, ah, there's something about this person. I just, yeah, kitambo nikiwa young hakukuwa na kitu kaa hiyo.
Walai. When you notice something like that in your friend, in a potential friendship, do you talk about it or do you just ghost?
I don't go say, I stay away sana. Najitoanga.
That's what ghosting is. On
Yeah, but I ghost. Sasa ikifika love, sasa kwa mali tulikuwa tumeenda tumechange topic kwa love life ya early 20s na saizi.
Yeah.
Nimekuambia tu kitambo ilikuwa chubuliu, saizi ni una Yeah, una approach with caution, alafu saizi unataka kujua msee na unakuja na motive gani, wewe unakuja hapa just for nini ama unataka kitu long term.
Caution, approach with caution. Approach with caution, kadogo kadogo. Yeah. Yeah.
Wewe ulikuwa umeplan aje this year in terms of your dating life?
Well,
Ama umepanga aje for this?
hata sijaulizwa swali kama hiyo na msee in a very long time.
Ama upangangi, wewe unataka tu ikaende kaende?
Unajua, actually this year I was gonna be having a kid from a 5-year relationship because like it had gotten serious like that.
Mlikuwa mshapanga hadi watoi?
I mean, si napanga kusettle down, like even though not like a physical child, but like a company child, or like tungekuwa tumebuild something pamoja yenye ina make moves in the industry at the moment, you know what I mean?
Oh, okay. Then what happened?
See, and then we broke up.
Ungekuwa unaitwa mama nani?
Labda mtoto angezaliwa tungejua. Lakini hata hakukua ndio azaliwe.
Unajua, yangu ilikuwa yangu hata sijaifika relationship yenye tumefikiria mambo ya mtoto.
Walai.
5 years, that's the longest.
Hey, I think when you spend quite a bit of time with someone, you start to want to build like, you know, intellectual property with them because you don't want to be broke forever, you know.
Oh, you wanted like I thought this was like a child.
No, not a physical child, like a company child, or like, you know, something online that would have been, you know.
Oh. Oh, okay, I get you, I get you.
Yeah, but then now after we broke up, this year has caught me by surprise because this is the year I've been the least interested to like get into a commitment.
Mi this year nilikuwa nimepanga this year lazima nikuwe na relationship stable.
Yeah.
But so far not so good.
Hey, alafu maisha ikakupiga butwa kadogo.
Sijapata mtu bado kukaa na yeye. Sijapata mtu.
Uko sure? Ni kupata hujapata mtu ama ni kutendwa umetendwa sana?
Sijatendwa.
Ay, si heri wewe.
Nimetendwa sana lakini this year nilikuwa nimepanga nipate mtu.
Heri wewe.
So sina haraka. Sina haraka.
We.
Watu wanacheka huko.
Wamekutoa max, wako like mauongo mauongo hizo danganya newcomers.
Okay, nishaitendwa lakini sijatendwa bado this year.
Unasema tu hii mwaka ndio hujatendwa.
Hii mwaka sijatendwa.
Mi naye nimetendwa moja smart. Hii mwaka nimetendwa moja smart. But then now I think ni ime work for my good kwa sababu in the beginning of the year I'd made.
Yaani ushatendwa na mwaka ndio
Imagine. Lakini saa nilikuwa na need after nishatoka huko, si nikajaribu kuingia.
after umeshatoka kule.
Kumbuka nilikuwa nimejiambia sitaki kuingia kwa commitment kwa sababu ukisha commit kwa msee 4 years unatoka unaingia kwa commitment ingine, kwani kaiwaguru kama 20K.
Alafu kaingia. Hizo hiyo nini hiyo nini hiyo lessons za early 20s za huku zipata za kuingisha mguu mmoja, uliingisha zote.
Pia mi nilikuwa kama wewe manze, kalava girl pale. Nilikuwa naingia all in all out manze.
Asa umevunjwa mwaka roho hii mwaka, so pia hii mwaka uliingia zote mbili.
Manze, ni kama nimeshindwa kuingia mdogo mdogo.
She hasn't been learning.
No, I've been learning. I've refused that character development to register because I can't stop loving a lie. Mwili mpya utakuwa mbinguni.
Si tunaacha kupenda. The thing is,
Mi nitaponea heaven.
si tunaacha kupenda.
Mapenzi yangu ni konk.
Si tunaacha kupenda. Unapenda na unajua mara mingi mtu akipenda kuna vile brain inaendanga inalala kidogo.
Si uongo.
Alafu heart ina take over. Sasa this time nafaa sasa unatumia zote mbili. Unacheki heart nasema hivi, brain nasema hivi, si ndio? Sasa unasikiza pia brain saa zingine. Saa zingine brain nakwambia bro, hapa ni pabaya, hapa ni pabaya, lakini heart nasema no, no, she's the one for you.
Ah, basi tuseme hiyo ndio lesson yangu. That's definitely something I've learned.
You're gonna change her, ama you're gonna change him.
Yeah. Okay, yeah, that's definitely something I've learned, but me I think mapenzi yangu kuja ka floodgates mazi, like ka hauko ready, hauko ready, itakupata off guard.
What? Yeah, you know. Na vile unakaa gangster.
I know, guy, I know. I'm an emotional gangster, what can I say?
Unafaa sasa uanze kutoa ma love songs.
Nimeziandika andika by the way. Kuna mse hadi I'm working on a project at the moment with my fellow brother pale anaitwa Moges. If you have the time, tafuta Moges on every platform, usikize ngoma zake. We're working on a love song project right now. So it's a really a good challenge for me because pia it's not my comfort zone.
Unafaa ujaribu love songs. Unachukua ma lover people wanakuanga. Unajua hata ukiangalia hadi nilikuwa naangalia career ya MJ. Unajua unaweza tell growth yake na vile ana change through his albums kuanzia si hata mambo na kusound lyrics zake kuanzia like ile wakati alitoanga Solo album yake ya kwanza, chana ile wakati alikuwa Jackson 5 akiwa na kina bro zake, akianza solo, akiwa solo artist, you can tell nini yake vile alianza kama this disco guy, "I wanna rock with you all night."
Vile na sound hadi. Yeah.
Akaenda hivyo akaanza kuimba "Because I'm bad, beat it, beat it," hivyo nini, akaanza change kwa hapo.
Mm.
Sasa ndio akaenda pale kwa decline yake, akaanza kuimba "You are not alone, I am here with you."
Yeah. Yeah. I admire that you can observe that kind of growth on an artist.
Unacheki?
I think that's why we create, because we admire to see that growth on ourselves.
Yeah. Yeah, so unaweza cheki hiyo hivyo hivi.
Yeah.
So hata wewe maybe unaweza, maybe saizi vile unapitia ka emotional damage kidogo, this is the best time, this is the best time to go to the studio and write a love song, a breakup song.
Usha diagnose. A breakup song. Okay, sawa. I'll do that this week. Ah, for sure.
And uketi chini tu, "You broke my heart because," alikuwa anaitwa nani?
For sure I'll do that this week. One.
Alikuwa anaitwa?
Mwenye alini break heart. Sasa nikimuexpose hapo itakuwa mbaya, sitaki kumpea airtime hivyo.
Usimpe, usimpe.
I deserve your airtime.
How many times have you been heartbroken?
Hey, you know when I love, I love hard.
Ni mara mingi hivyo.
So you can imagine every time I fall out of love, I fall out like the I think the best thing about the way I love is that when I'm all in, I'm all in, and when I'm all out, I'm all out.
So you're an easy lover.
Can you really say that? No, I'm not an easy lover. I'm actually pretty difficult a person, to be honest. Napenda vile watu wako huku wananishuku, but ni ukweli. I'm a difficult person kwa sababu my mind is very complex.
Okay.
The way I function is very complex. So kupata hiyo compatibility fulani ni crazy.
But usijali, things are gonna get better.
Amen, amen. I receive it.
Tutapata watu.
I receive it. Guy. Guys out there, just slide in my DM. Nitaapisha potential soon. Stay tuned.
Tukimalizia, kwa sababu we ni artist, nataka utuambie, mi ndakuambia zangu, utaniambia zako.
Okay. Okay.
Nataka kuniambia from ukwe like, nataka kuniambia all time musicians, like five of them, alafu unaweza niambia pia ka music hizo umekuwa ukisikiliza from like ukiwa maybe young hadi saizi, kama imechange ama bado iko, yeah.
Okay. Mm. Hmm.
So nataka kwanza na gani? Malizia na kuname your all time, alafu saizi tuambie kama imechange ama you still listen to the same music.
Okay. Okay, sawa. Aha. That's a really good question. Thank you. I think when I was younger, I used to listen to a lot of R&B music because of my older siblings and rhythms.
Si kuna dawa, kuna dawa. Hauko nasikia hizo?
So I have brothers and sisters. I have elder brothers and sisters. So you can imagine the diversity between R&B music and rhythms and reggae and those kinds of things.
R. Kelly, akina Nelly,
And then there's Mariah Carey on this other side and kina Beyonce and all of that.
yeah, Chris Breezy,
Yeah. And then into my teenage life, I listened heavily to rap music. Kina Lil Wayne, Eminem, those guys. Yeah, I was like, those are my guys.
Slim Shady. I'm Slim Shady as I'm the real Shady.
Those are my guys. Ah, goddamn.
Slim Shady ni hata mi nilikuwa addicted to Slim Shady.
And then, of course, ile era flani ya Rhythms had all of us on a chokehold. And then now into my adult life, I listen to very conscious music. Yeah, I listen to a lot of NF. I listen to a lot of Black Bear. I listen to a lot of Nyashinski as well. I listen to a lot of Hat the Band. I listen to Watendawili quite a bit. Kina Kinoti. I listen to very emotional music as well as very conscious music.
Yeah.
Yeah, of course, Erykah Badu is very high up on my list. Nyashinski is very high up on my list. Who else have I been listening to? I've listened to a lot of Eric Wainaina of late, and I'm really, really fucking with his music. I really admire what women are doing in just international grounds in terms of where the industry is at right now. So that's really, it's such a hype corner for me to run to because I'm just like, oh my gosh, we are running the world. Ah, finally.
Naweza kupause just a few seconds.
Mm-hmm.
Umeongea kuhusu women, what they're doing. Saizi in terms of rap, I mean Western rap, women, una feel how they doing Rap music women.
Mm-hmm. I think they're doing amazing. I think they're doing really, really amazing.
Content wise.
Yeah, content wise. When I listen to, I don't listen to a lot of trash music. So what is going on between a musician's ears really, really matters to me in terms of how they are delivering their content.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna ingine nilicheki, I don't know what's her name. And nasikiza lyrics is just ni usherati tupu tu one day.
Yeah, okay. There's that corner of the world going on. I can't deny.
Yeah.
There's definitely that happening in the world right now.
Sijui my nini pink, my water is sijui what.
But also, when you listen to this other corner of what is going on in music, I think ina depend to an individual and the kind of things they want to promote on their pages.
Yeah.
Yeah, but there's some really amazing artists doing some really, really dope things out here. Like Mahalia is doing really amazing. Megan Thee Stallion is doing amazing, amazing. Like her lyrical content has really, really grown. She's an artist I've been following for a long time, so I can definitely see the growth in her lyrical content. I also love what Big Latto is doing. Yeah, it's very... Sahi unajua wase wengi wanachak content yenye iko very self-love, mastuff, hizo manifestations, nini, hizo vitu ziko very uplifting ukizisikiza, especially when you're in a place where you just need that ka motivation flani.
So saizi umesema saizi wewe uko side za conscious music.
Yeah, 100%, 100%.
And yeah, top 5 all time.
My top 5 all-time musicians: Bob Marley. What? That nigga's in a chokehold. It's not even funny. Bob Marley, Chronixx. Femi One is starting to really get me on a chokehold.
Femi Uno.
Yeah, I love, love what she's doing right now. I also really fuck with Nyashinski. And number 5, where hey, hii spot iko na wase wengi. Hey, nashindwa mtu mwenye nitachagua, but let me choose Mahalia because every time she chucks content hajaniangusha.
Dope, dope.
Mahalia slash her. Love what they're doing right now.
Mimi ningesema when I was younger, I think mimi nilikuwa napenda nini sana. Mi hata si when I was younger, hata saizi na I don't have like a specific nini yenye mi stick to. Mi husikiza like all types of music. So I think mimi as a teenager nilikuwa na Eminem manze, alikuwa amejaa
Man, huyu msee ametulea bana.
alikuwa amejaa kwa nini yangu man.
What?
Mi nakwambia hakuna ngoma ya Eminem unaweza weka hapa man nishindwe nikose kuijua.
Si ndio?
Ukiweka yoyote tu, ndasikiza.
Yeah. That's what's up.
So Eminem, Lil Wayne, so mostly nilikuwa labda nilikuwa na nini nahitaji Bruno Mars.
Ah, yeah.
Bruno Mars na hao ndio nilikuwa nasikiza sasa hiyo wakati Bruno Mars au na nani mwingine, Justin Timberlake, "Hey girl, is it everything you want in a man?
Ah, come on.
You know I gave you the world." Yeah, Justin Timberlake alikuwa prime yake at that time manze.
Chokehold. Yeah.
Justin Timberlake, Justin Bieber ndo alikuwa ameanza kutokea.
Yeah.
So yeah, hao ndo wasee nilikuwa nasikiza sana sana. Vile nimeendelea into my adulthood saizi, I feel like saizi nasikiza more, I think nipunguza rap kidogo, sijui mbona. Yeah, mi saizi niko more like, okay, si rap rap yote. I think shrap imeanza kunibamba, akina itwaje, Boutross, yeah.
Boutross. Yes.
Shrap na bado nasikiza mapenzi. Mi sijaacha ngoma za mapenzi, nazipenda. So akina
Unaweza sema zile ngoma zenye unasikiza sahii zina influence vile una feel. Your emotional growth. How can you gauge your emotional growth from the music you used to listen to before and what you listen to now?
That's a good question. It may affect kweli, like ina play a part. Does it play a part? I don't know. I think it does without me knowing. Yeah, it does without me knowing. So saizi I think mostly niko side za shrap na love music na ngoma tu za sherehe tu. Yeah, I think pia napiga sherehe sana siku hizi.
Yeah.
I think ndio maana. But yeah, you're right. Yeah.
Ngoma ya sherehe, furaha ni kulewa na marafiki.
Excuse me.
Furaha ya niko.
Lakini pia vile wanatoa ngoma za sherehe kuna option kweli.
Yeah man, hauna option, like zinatoka tu kutoka. Ngoma sijaipenda, no? Haijai niingia tangu hata ianze. Na unasema pia umefanya hizo ngoma, I know utakuwa disappointed, but amapiano haijai niingia.
Walai.
Haijai. Haijai.
Maybe na depend na the kind of amapiano unasikiza, 'cause there's different types.
Zote zote tu man. Mi huwezi pata niko na amapiano kwa simu yangu na nasikiza amapiano.
Ebu endeni pale Spotify msikize amapiano za Amangoma, MAMA-A-Ngoma. Enda usikize amapiano ziko kwa hiyo project alafu niambie how you feel about it.
Ndakushow hata mi ndasikiza ni
Mcomment down below, nitaweka link. Host tutatuwekea link kwa description box.
Sawa, haina ngori.
Yeah.
Siangushe mic. So ikifika ni my top 5, wa hiyo ni ngumu. Mtu mmoja sijaacha kusikiliza tu tangu nimesahau kummention, Chris Brown. Yeah, tangu enzi za kitambo hadi saizi bado hakuna ngoma ya Chris Breezy inatokeanga na si na ni isi slap tu.
Yeah, tangu tene. But pia amehold fort, yeah. It's a miss.
Like ni ila zote zi slap. So kwa my top 5 Chris Breezy lazima akuwe hapo. Chris Brown, my top 5 ni Chris Brown, Michael Jackson, Chris Brown, MJ, pia MJ mia I fuck with MJ, wala ngoma zake manze ziko ngori sana.
Bet. Yeah.
Michael Jackson, Chris Brown, hata ukiangalia nini yangu sina cheki.
Manze.
Yeah, Chris Brown na Michael Jackson hao ndio. So Chris Brown, MJ, Bob Marley, aha, nani mwingine ndaeka hapo? Eminem, Sauti Sol. Yeah, Sauti Sol.
Ah, yeah, Sauti Sol are good. Sauti Sol are good.
Those are my top 5. Hao ndio naweza sema kwangu mi na, yes, kwangu hao ndio mi natambua kabisa.
Excuse me.
So hiyo nini umeweka hiyo stuff umetuambia, the amapiano musician nimeniambia, well, I'll just ndaeka tu hapo hivi wase waende waangalie.
Nice.
Ndaeka hapo kwa comments hivi, ndaenda na comments pia mimi niweke hapo hivi hiyo jina, wase waende wacheki.
Nice. Okay.
And leo manze nimefeel leo nimeongea kuhusu music vile sijaongea this year.
Walai, I'm glad that I could do that for you.
Eh, na bado na bado na bado na bado tutafanya ingine manze.
No, but this has been fun.
It has been fun.
Yeah, we should definitely do this more often.
Yeah manze, thank you for joining us today manze, tumefurahi.
Thank you so much for having me.
Yeah, you're welcome again and again and again.
Thank you so much. Yeah, I hope to do this again and again and again. Timu kubwa iko hapa nyuma.
Kabisa. Tuko na team, tuko na team, tuna team hapa ya motivational speaker kwa hapo hivi anaitwa AK Photography, Arnold Kanja.
Walai, amuoni kitu yenye mnaona bila wasee.
Na tuko hapa kunaitwa SU, hii place inaitwa SU
Yeah. Yeah, manze.
Studios.
Mwapatie majob pia.
Yeah, tuko na hapo sound producer wetu pale hivi anaitwa Mwati, Kevin Mwati.
Sound engineer.
Fan wa Arsenal, fan wa Arsenal kabisa. So thank you guys for watching us. We want you to go hapo kwa hapo chini, cheki hapo chini na mahali unacheki. Sijui kama unacheki hapo kuna kitu kanakaa hivi. Unaona? Sijui kama mnaiona. Motivational speaker ni hii ama kamera gani? Hiyo. Kuna kitu inakaa hivi. Hiyo just go and click it, ita yeah.
Double tap, double tap.
Hata si double tap, aguse tu hivi itafanya ting. Kuna hiyo, alafu kuna kaingine hapo kando imeandikwa subscribe.
Bas.
Yeah, hiyo pia unaweza enda iguse tu kidogo tu hivyo. Utasaidia sana, itasaidia sana kwa channel kugrow na hivyo na hivyo na hivyo. Itasaidia manzi. So you do that, go there, eka hiyo subscribe na finya hiyo kabutton kana ka hivi kanaitwa like, alafu na ni free, haulipishwi.
Imagine na ni free. Imagine.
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 Na hapo kuna comments, unaenda tupatie opinion zako, uende useme this and this and that and that and what you want to see next and who you want us to bring next. Lakini mnajua mimi siwaangushangi.
Yes.
Watu naletanga hapo na tu watu wangori. So anyway guys, thank you for watching For Real Talk, and hope to see you in the next episode. Have a good day ama good night. I don't know what time you're watching this, but anyway, have a good day, have a good night, a good morning, and see you next time.
Yes.
Love you. Watumie kiss manzi.
Follow us, follow me.
Watumie ka kiss hapo hivi.
Oh, ngoja kwanza before ni wakiss.
Nako single, nako single. Nako single.
Unifollow at MUNCHYZ on every platform. Mnajua hiyo tuende tukashike manches. Mwah.
Bye bye my people. Love you.